Watu wanne wakiwemo waendesha pikipiki za abiria maarufu kama bodaboda watatu wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 26 na 30 wameuawa kikatili kwa kushambuliwa na kuchomwa sehemu mbalimbali za miili yao na kisha pikipiki zao kutelekezwa. Habari zaidi zinasema kwamba tukio hilo limetokea katika kichaka kimoja nje kidogo ya kijiji cha Nyakiswa, kata ya Kyanyari, katika wilaya ya Butiama katika mkoa wa Mara. Shambulio hilo inaelezwa kufanyika na wahalifu ambao bado hawajafahamika na hata lengo lao pia likiwa bado halijafahamika, na limetajwa kuwa limetokea usiku wa kuamkia Mei 28 majira ya saa 5 usiku, huku wakitokomea kusikojulikana. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, Kamishna wa operesheni na mafunzo ya jeshi la polisi CP Awadh Juma amesema uchunguzi umeanza kufanyika na hakuna mtu yeyote ambaye anashikiliwa kutokana na tukio hilo kufanyika nyakati za usiku. Aidha, amesema kwamba watu walioshambuliwa na kuuawa ni wanne ambao wote ni wanaume bila kuwataja majina, na kueleza kuwa kati yao watatu wametambuliwa kuwa wanaendesha pikipiki katika eneo la kijiji cha Nyakiswa, lakini mmoja bado hajatambulika. Naye mkuu wa wilaya ya Butiama Rodovic Kahegele amekemea vikali vitendo vya namna hiyo na kuwataka wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi katika kuwabaini wahusika ili wafikishwe katika vyombo vya sheria. Katika kipindi cha mwezi Mei, zaidi ya matukio manne ya mauaji kwa kutumia silaha za moto pamoja na jadi yametokea katika maeneo mbalimbali katika mkoa wa Mara, hali iliyosababisha jeshi la polisi nchini kutuma kikosi maalum cha operesheni kikiongozwa na CP Awadh katika mikoa ya kipolisi ya Mara na Tarime Rorya kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kusaka wahalifu ambao wamekuwa wakitekeleza matukio hayo. Hii ni Watetezi TV.